Kinachotakiwa sasa, umchukue mama yako muondoke nyumbani. Halafu pale nje kuna bajaji imewasubiri kwa muda mrefu sana. Asi inabidi umchukue mama muondoke nyumbani.
Samahani dokta, naomba uniambie ni nani ambaye amejitolea kulipa matibabu ya mama yangu, na kama kuna mtu ameamua kunikopesha, wewe niambie tu, mimi nitalipa pesa yake kwa wakati.
Hivi ni nani atakuwa ameyafanya haya? Maana mimi na mamangu hapa mjini hatuna ndugu. Na huu ujasiri ameupata wapi? Kumlipia matibabu mama yangu, pesa ya usafiri na hela ya matumizi. Hivi ndo akija kunidai mimi hizo pesa zote nitazitolea wapi? Ila nitajitahidi sana, nitalipa hizo pesa. Mungu nisimamie mimi. Ila Mungu amuongezee riziki huyu mtu. Sijajua ana moyo wa aina gani. Kwa kipindi hichi mtu akusaidie tu. Sasa sijui ni wa kike, sijui wa kiume, maskini ya Mungu. Ila hamna shida, kwa sababu mamangu karudi nyumbani. Nashukuru Mungu.
Jirani,
Niambie.
mbona umekaa kinyonge sana?
Kwema.
Jirani, samahani bana, unajua jana nilikuwa na mambo mengi kiasi kwamba nimeshindwa kuja kumuona mama, ila nilipata taarifa kwamba umerudi naye kutoka hospitali.
Ni kweli bwana, mama karudi sasa hivi yuko ndani hapo. Na kusema kweli namshukuru Mungu kwa sababu hali yake ya sasa hivi tofauti kabisa na mwanzo.
Oh, anaendelea vizuri eh? Kweli Mungu amesaidia kwa hili. Unajua nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu nilikuwa nawaza hiyo pesa utaipata wapi kwa ajili ya kumlipia mama wako hospitalini.
Wewe acha tu jirani.
Basi sawa, ngoja niingie ndani kwanza nile chakula afu then nije kumuona mama.
Hamna shida, usijali. Ngoja nikampe dawa kwanza mama.
Unasema hujui nani alikusaidia au ulienda kukutana kimwili na dokta?
Si bora hata ingekuwa nimetoka na dokta ningejua moja. Yaani kuna mtu alilipia gharama zote pale hospitalini, akanilipia usafiri mpaka nikarudi nyumbani na mama. Akanipa na pesa ya matumizi. Alafu cha ajabu sasa, huyo mtu mwenyewe mimi simjui. Yaani hapa naumiza kichwa, nawaza hivi ndo siku akaja akataka hela zake zote. Maana sijui atakuja muda gani, atakuja lini.
Shoga yangu bwana, acha kuzurura kiakili. Wewe niambie tu kweli, au ulifanya kile nilichokuambia siku ile utafute mtu wa kusaidia mambo yako,
Sasa nikufiche ili nifaidike nini? Mimi sijui, nilienda pale siku hiyo hospitali naongea na daktari, anaanza kuniambia kwamba nishalipiwa kila kitu, na kweli mimi hapa nilipo hata sielewi. Ndio hivyo, mama yuko ndani huko alotulipia hatujui.
au mpenzi wako?
Yaani ninavyokuambia hivi, sijui jinsia yake kama ni mwanamke au mwanaume. Sijui yupoje, kama ni mrefu, mfupi, yani sielewi. Ninavyokuambia sijui hivyo nadhani nakutania.
Basi sawa. Kwa sababu mama ameshatoka, mimi nitakuwa nakuja hapa kumsalimia.
Haya bwana. Mimi nipo tu naendelea kubangaiza bangaiza hapa. Hiyo pesa ya matumizi ambayo alinipa niliongezea, nilinunua chakula ndani, nimebaki na 10,000 hapa, nitajua itanisogezaje siku mbili tatu. Yaani natamani hata nimuone, maana nina mambo mengi. Nahisi atanisaidia zaidi hapa nikikutana naye.
Itakuwa vizuri hapo, shoga yangu ushapata. Hata usiwaze. Haya, bye.
Haya, kwa heri.
Kwa sasa na imani ana furaha sana yule binti. Lengo langu ni kuhakikisha anakuwa na furaha muda wote. Japokuwa sidhani kama huu msaada naotoa kwake, siku akija kigundua anaweza akawa na furaha kama jinsi ninavyotegemea. Unajua nini Remi? Mimi nimempenda sana yule binti. Kutokana na uhalisia wake na maisha anayoishi, ndiyo yanayonishawishi niendelee kumsaidia zaidi.
Sasa bro, sijidhihirishe wazi juu yake. Unadhani utajificha mpaka lini juu yake? Kaka, halafu wewe binti ana hali ngumu sana. Kwa jinsi ninavyoona, sidhani kama utaendana naye. Ukiachana na kumpenda yule binti, kumbuka hapa ndani una mwanamke ambaye unaishi naye. Hivi unadhani mzee akifahamu hili, unahisi itakuwaje? Halafu kikubwa kinachoniumiza kichwa, unamsaidia binti ambaye hakufahamu kabisa. Halafu ndo yaani umepagawa kabisa, unawekeza nguvu kwa upande wake. Sijui baadaye itakuwaje yani. Kwa sasa mimi ninachokiona kwa upande wako, ungetuliza akili yako tu hizi. Ili mradi baadaye usije kujuta kabisa na maamuzi yako ambayo unachukua sasa hivi. Kwa hiyo inapaswa utulize akili yako bro.
Nalifahamu hilo fika ndugu yangu. Lakini ukweli ni kwamba nimempenda sana yule kuku wa kienyeji. Alafu kuhusiana na swala la mchumba wangu, hilo halikuhusu mdogo wangu. Mimi nachoomba ni kwamba unifanyie kazi yangu niliyokutuma kama unavyohitaji.
Ni sawa. Ila ni kweli kuku wa kienyeji na umependa kweli bro. Ila kumbuka nilichokwambia hapa.
Ingawa na mashaka makubwa sana. Siku ambayo binti atagundua kama mimi ndo nayemsaidia, sidhani kama atakuwa na furaha. Ila kwangu itakuwa ni faraja sana kama atagundua, alafu kama nitampata. Hivi unajua kama yule binti ananichukia sana? Yaani ananichukia sana sana.
Sawa kaka. Kwa hiyo leo unataka tuanzie wapi?
Nenda kapajue kwao kwanza. Alafu baada ya hapo tutajua kinachofuata.
Ni sawa. Ila ni kweli kuku wa kienyeji na umependa kweli bro. Ila kumbuka nilichokwambia hapa.
We arudi wapi?
Shikamoo.
Kuwa nayo pate yako kama unaona mali. Naomba hela yangu. Naomba hela.
Samahani dada. Nilikuahidi kwamba nitakupa pesa yako, lakini mamangu alipata matatizo. Hiyo pesa ambayo nilipanga nitakupa ilibidi nimtibie mamangu ili aweze kutoka hospitali.
Eh? Unajua we na mamako mnanichanganya. Kwanza mimi nashangaa.
Kumbe hela kunilipa mimi mnayo kabisa, ila unamtibia mama yako, si ndio? Kalala pale kanyoka, kufa afe. Izali sijui anamchelewesha kazi gani huyo mama yako. Wewe, naomba hela yangu, sitaki kunichanganya hapa.
Hela yako mimi nitakupa dadangu, ila nilikuwa naomba niongezee kama siku 3 mbele. Mimi na uhakika ukija utakuta hela yako iko kamili.
Unajua hiyo rangi yako nitaibadilisha dakika 2 mbele. Nataka hela yangu, sijui unaelewa.
Kweli dada, niongezee tu siku 3.
Sogea. Sogea. Nisikilize kwa umakini. Tena nisikize vizuri tu. Nikirudi tena ukiona miguu yangu na sura yangu, vitu vyote viko humu ndani kwenu na vichukua. Nyie mlale chini. Kukopa tu kulipa.
Naina, kuna ulazima niongozane mimi na wewe? Pita njia yako na mimi nipite njia yangu. Yaani unaniganda kama kupe njia nzima mpaka watu wanatuangalia. Mimi sitaki hiyo aibu. Nisikilize nikwambie kitu. Natamani ukae mbali na mimi. Pita njia yako na mimi nipite njia yangu.
Ina maana nimekuwa kinyaa mimi mpaka kuongozana na wewe inakuwa kero. Mbona nifanyie hivyo Twizy? Kosa langu liko wapi? Eh? Au kosa langu mimi kukupenda wewe, si ndio? Kwa hiyo umeamua kunitesa mpaka hadi kunizalilisha barabarani. Hivi kweli Twizy wewe ndo unanifanyia mimi hivi? Twizy, mimi nahitaji tuongozane mimi na wewe. Eh? Kwa nini sasa unanifanyia mimi hivi? Nahitaji mimi na wewe tuongozane kama wachumba, au hutaki?
Kaa mbali na mimi. Sitaki uendelee kunifuatilia Naina.
Lakini Twizy, mbona unanifanyia hivyo?
Kumbe ukaka ni shetani kiasi hichi. Mimi nilijua dharau ananidharau mimi peke yangu. Kumbe hadi kwa wanawake wengine. Yaani namchukia sana. Hajui tu moyoni mwangu. Simpendi.
Rafiki yangu, mbona upo kimya sana? Tokea uje hapa ongei chochote, hata uchangamki, au mama amezidiwa?
Sasa si bora hata mama angekuwa amezidiwa ningejua moja. Yaani mimi nyumbani sasa hivi sikai kwa amani kabisa. Yaani nikikaa muda wote roho yangu iko juu. Hivi unajua kama deni la mama linanisumbua sana. Yule mdaiwa wake haipiti siku hajaja kugonga pale ndani. Na ana fujo. Yaani hapa hata sielewi yule anaitolea wapi.
Pole sana rafiki yangu. Sasa kuhusu hilo deni la mama utalipaje sasa?
Naye hapa sina hata cha kufanya. Zidi kutafuta sana hiyo pesa kwa sababu kashanitishia kwamba akija awamu nyingine atakuja na mapolisi sijui manini aingie ndani achukue vitu. Kwa vitu gani vilivyokuwepo mle ndani? Ila mimi nahisi siku yangu ya jana haikuwa nzuri kabisa. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Baada ya Dachau kutoka nyumbani, nilienda kwenye mizunguko yangu ya kila siku. Wakati nipo njiani nikakutana na yule mkaka nilokuhadisia, yule alionidondoshea matunda yangu.
Au ushampenda ni?
Nimpende?
Yaani nampendaje kwa mfano? Jitu linaonekana babe kabisa, lile limejichola chola, yani sijui likoje. Alafu sasa kibaya sasa, nimemkuta na mwanamke maskini Mungu, dada watu analia. Yule kaka anaonekana na roho mbaya sana. Basi mimi nikajua labda ule ukatili wake, yani hana huruma, alinionyesha mimi peke yangu. Na ninavyohisi wanawake wote kwake yeye anawashusha thamani, kwa sababu ile hali inayomkuta nayo yule dada. Hivi una habari kwamba mpaka sasa hivi kuna wanawake wanalilia mapenzi?
Ulikuwa hujui hilo shoga yangu? Aya. Kwa hiyo sasa sijui tutafanyaje. Ila ngoja tuangalie.
We, mimi siwezi kumpenda mtu kama yule. Kwanza na hivi unajua siku ya kwanza alichonifanyia? Yaani simpendi nikimwona ni hapa kunakuwa na kitu. We hujui tu. Mimi nilimuonea huruma yule msichana kama mwanamke mwenzangu analalamika, analia, alafu barabarani. Wewe acha tu.
Acha tupambane afu tuangalie. Nitakachopata chochote kitu tutasaidiana.
Haya ndo maneno kwa kweli. Mwenyewe acha nihangaike maana sina amani kabisa.
Ah, twende tukapike basi.
Ah, wewe kapike mwenyewe.
Umechoka kati hata ujala.
Sasa unaenda kupika? Mimi nimechoka.
Twende bwana ukanisaidie.
Haya sawa.